Umaarufu na muonekano ni vitu viwili ambavyo vinaenda kwa pamoja. Kuna mtu alisikika alisema kuwa muonekano wake utaendana na vile ambavyo anataka watu wamuone. Anaweza akaonekana kama mtu mtulivu ama kama mtu playboy ama mtu ambaye ni bad, yani mtu mbaya. Lakini pia alienda mbali na kusema kuwa anaweza akaamua hata aonekane kama vile kichaa. Wow, najua ulikuwa hujui kuwa unaweza ukaamua wewe uonekanaje, jinsi unavyotaka wewe uonekanaje. Lakini kuna mionekano mingine kwa watu maarufu hasa hasa hapa Bongo huwa inaleta maswali kweli kweli. Mara nyingine tunajiuliza huyu mtu alikuwa anataka iweje? Nitakuletea mifano hii hapa ya baadhi. Kwanza tumewahi kumuona Rayvanny akiwa kwenye muonekano huu. Watu wengi tukaona kama huu muonekano kama vile ni wa kike. Wengine walisema kuwa Rayvanny anamuiga mke wake Fahyma. Lakini pia tumeshawahi kumuona Diamondplatnumz kwenye muonekano kama huu. Vile vile ulileta maswali mengi tu. Lakini hivi karibuni kulikuwa na muonekano huu hapa wa Harmonize, ambapo watu wengi walisema kwamba Harmonize haonekani vizuri kwenye huu muonekano, na wengine walisema direct kabisa kuwa muonekano huu haujampendeza. Lakini leo nakuja na huu muonekano mpya wa Dvoice, nao pia umeleta maswali mengi mengi. Lakini na wewe pia niambie upande wa comment hapo, wewe unauonaje huu muonekano mpya wa Dvoice?